More and more posters color various parts of Kamukunji as the battle to take up the constituency's parliamentary seat heats up. Candidates cleared for the race engaged every possible tactic from door-to-door campaigns to church visits ahead of the by-election on the 23rd of May. PNU candidate Yusuf Hassan Abdi, for instance, is a man of many faces, a one-time journalist who later worked for the United Nations in New York. Abdi believes he will beat his rivals by winning the trust and support of unemployed youth and other Kamukunji residents.
Na kwa hivyo sasa hivi wanamtafuta mtu mbivu ambaye anajua uendeshaji wa kazi, ambaye ana track record. Hawamtaki tu mpitaji njia ambaye anasema nipelekeni bunge.
ODM's Ibrahim Ahmed, better known as Johnny, was behind the election petition that successfully ousted Simon Mbugua from the Kamukunji seat. Johnny is a lawyer who also represents himself as a strong advocate for youth entrepreneurship. He has generated a star in the constituency as he campaigns on a camelback as part of his strategy to woo supporters.
Baada ya ushindi ya tarehe 23, tunataraji kwamba tutakuwa na sherehe kubwa, na hiyo ndio mwisho wa ngamia atachinjwa. Lakini mimi nawaambia Wakenya na watu wa Nairobi, kama mnataka kumuokoa, endeni kwa Facebook yangu na muweke appeal. Tukiangalia mkifikisha signature milioni 1 nitamsamehe.
And then there is NARC Kenya's Brian Weke, a one-time Matatu tout who later moved on to become a children's rights activist. Weke conducted vigorous campaigns for the same seat back in 2007 and is now hoping to pull another NARC Kenya surprise in the May 23rd by-election. Others in the race are Catherine Muthoni of the Grand National Union Party, James Matagaro of the Kenya Social Congress, David Waihiga of Agano, and Ford People's Daniel Omao.
Sioni kwa sababu gani nifanye kazi katika nchi za nje kwa watu wengine, ilhali kwamba hapa Kamukunji wananchi na wandugu zangu wanahitaji kusukumwa na kupelekwa mbele.
Nafikiri hamna shida, na sifikiri kabila ni pingamizi kwa uongozi wa Kamukunji.
The Kamukunji seat fell vacant after the court nullified Simon Mbugua's election due to irregularities during the 2007 general election. Mbugua was beaten in PNU Alliance nominations for the by-election. Eric Njoka, KTN.